Imeanza.
Hamjambo wote.
Jambo.
Ni siku njema ambayo Bwana alitujalia tukutane pamoja, tumuinue yeye, ni kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye uweza. Ametuwezesha, ametulinda na ametupa na muda wa kumuita. Ni kwa sababu katika kitabu ya Yeremia anasema, niiteni nami nitaitika na nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Kwa hivyo ametupa na wakati na muda wa kumuita na tumwambie yale yako moyoni mwetu, tumtukuze na tumrudishie shukrani. Ni kwa sababu ya matendo yake makuu, ni kwa sababu kuna mambo inaendelea kama mahali ambapo imefikia hakuna kuenda kanisani, kuna ile inasababisha, na Biblia inasema kuna pahali inafikia Mungu anageuza uso wake, anakuonyesha mgongo. Wakati mtu akuangalii, saa zingine asikii ile unasema. Kwa hivyo kuna wakati wa kuambia Mungu, wa kumsihi Bwana, kumwambia tunaomba msamaha kwa sababu ya matendo yetu ambao haijakufurahisha ikakufanya ungeuke na uache kutusikia, uache kututazama, tunatubu. Kwa hiyo kuna wakati mwema wa kujipeleka mbele za Bwana na kumwambia Bwana, tunanyenyekea ili ukatutazame sisi, ukaturehemu na ukaweze kutuhurumia. Ni kwa sababu ni huruma zake tu zimetufikisha mahali tupo. Kama Wakenya tuna rehema nyingi, ni kwa sababu kwingi kumeathirika sana, watu wameanga wengi na mambo imekuwa mengi. Hata sio hii jambo la korona, unasikia mvua vile inanyesha inapeleka watu na mambo mazao, wengine wakiokolewa na okolewa, lakini mali zao zimeenda na maji, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kuku zimeenda. Hata kama umeokolewa, umeokolewa ukiwa peke yako. Kwa hivyo ni wakati mwema wa kumtazama Mungu na kumuita na kumulilia, tukimwambia tunashukuru ni kwa sababu ya rehema zake, na tena tunamuomba akaweze kutusamea makosa yetu, ni kwa sababu sisi ni wakosaji. Ni kwa sababu hata wale wamepatwa na haya si ati wameasi zaidi ya sisi. Kwa hivyo ni kumwambia Bwana atusamee, aturehemu na warehemu wana Kenya, awarehemu hata watu wa nchi zingine, ili aweze kutuponya na yale mambo ambao inatupata. Ni kwa sababu wakati Farao alikuwa amekataa kuwasilia watu wa Israeli, alitumiwa mambo mengi. Maji inaharibiwa inakuwa damu, kunatumwa inzi, kunatumwa hizi chura, yaani vitu mingi zilikuwa zinatumwa huko, yaani za kumuudhi ama za kumuonyesha ya kwamba Mungu hajafurahia. Mpaka wakati alifikia hata watoto wale walikuwa wamezaliwa, yaani wazaliwa wa kwanza wanauawa. Kwa hiyo ikawa ni mambo makubwa sana ambao ni ya kuumiza moyo. Na sasa imefikia hata mambo ambao tunayasikia ni ya kuumiza, unasikia una la kufanya, lakini ni kumuita tu Mungu, ni kwa sababu Mungu ndio mwenye uhai, Mungu mwenye afya na mwenye nguvu na uweza. Kwa hivyo tutaenda mbele za Bwana tumwambie Bwana, twakutazama wewe, twakuhitaji wewe, ili ukaturehemu na ukatuonekanie. Kwa hivyo ya kwanza tutaimba wimbo moja ya sifa, kila mmoja aambie Bwana, tumekuja kwako ili wewe Mungu ukaweze kutusaidia na kutusamehe na kutuokoa. Ni kwa sababu ukishasamehewa atakuwa na wakati na wewe wa kukuokoa na yale ambao iko katika ulimwengu.
Ni kwa sababu mahali tumefikia tunahitaji mkono wa Bwana utuokoe. Hakuna lingine, hakuna msaada mwingine unatoka pahali pengine. Ni kwa sababu hata serikali imeinua mikono, imeshindwa. Kwa hivyo ni Mungu tu amebaki akisimama peke yake. Kwa hivyo tutasimama, Mwangi atatupatia wimbo moja ya kuabudu, na ili kila mmoja asemezane na Mungu wake, na baadaye tutaendelea. Haya.
Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, twakuabudu,
Tunakuabudu Bwana,
tuna kuabudu, twakuabudu,
tunakuabudu Bwana,
tuna kuabudu, na tukisema
wastahili ewe
Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu, na tukisema
wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana,
kupokea utukufu. Na kuinua Bwana, tuna kuinua, twakuinua,
Tunakuinua Bwana,
tuna kuinua, tuna kuinua Bwana, tuna kuinua, na tukisema
wastahili ewe
Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu, na tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu.
Mũthamaki wa muoyo tũri masika maikiria Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani wa muoyo.
Jehova, pia Baba tukiomba Baba ukatusamehe tukiomba Baba
Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ona ihinda rĩrĩ Mwathani wa muoyo rĩa gũka mbere ya ũthiũ waku Baba, nĩgetha tũkwambararie, nĩgetha tũgũtũgĩrie, nĩgetha tũkuoe na igũrũ Mwathani, tuge wĩ Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe Jehova.
tusamehe tusamehe Kristo Mungu, yale tumefanya kwa maneno yako Baba Jehova. Baba, tunakuomba ukatusamehe Mungu, tusamehe Jehova, tusamehe Mungu Jehova, kwa kuwa Mungu Baba utusamehe Baba, ukatuoshe ukatuoshe katika Yesu Kristo, ukatufanyie safi mbele yako, ukatufanye Baba tusipendezana yako Mungu.
Nĩndagũcokeria ngatho Mwathani, ndauga nĩ wagĩrĩire. Ngĩeraga mehia na mahĩtia Mwathani, ngĩeraga mehia na mahĩtia Mũthamaki wa muoyo marĩa ũnjukĩire Ngai wakwa.
Baba, tuoshe Baba, ukatutakase kwa damu yako Yesu Kristo, ukatutakase, ukatusafishe Jehova, katika jina la Yesu Kristo Mungu.
Mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ngĩeraga mehia na mahĩtia ma nyũmba yakwa Ngai wakwa, ngĩeraga mehia na mahĩtia ma itũũra rĩakwa Ngai wakwa, ngĩeraga mehia Mũthamaki wa muoyo na ma Kenya ĩyothe Ngai wakwa, ngĩeraga mehia ona mathamaki arĩa matathamakagĩra Ngai wakwa.
Baba, pokea sifa Mungu Baba, unastahili Baba kuabudiwa, unastahili Baba kuheshimiwa Baba. Baba, tunatubu dhambi za Mungu. Baba, tunatubu dhambi za Mungu my Father.
Tũrekere, tũrekere mehia na mahĩtia Mwathani, tũiguĩre tha Jesũ wa Nazarethi, ũtũkirĩre mehia maya twĩkĩte mbere ya ũthiũ waku Mwathani.
Baba, tusamehe dhambi zako Mungu. Samehe Baba matendo Mungu, samehe dhambi zote, ujinga wa nchi wote, dhambi ya mataifa yote Mungu.
Maingĩ Mũthamaki wa muoyo matũkorete Ngai wakwa, makorete bũrũri witũ Mwathani wa muoyo, maingĩ mĩena na mĩena Mwathani wa muoyo, mena maruo nĩ marakaya Ngai wakwa, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamakorete Mwathani wa muoyo.
Baba, ukuonekanie kanisa kwa Mungu. Tukuomba ukatusamehe Baba. Baba, tumenena kinyume na mapenzi yako, tumenena Baba kinyume na matarajio yako Baba, tumekuwa tukisema maovu kuhusu maneno yako Mungu. Tumekuwa Baba tukinena Baba matakatifu kutoka kanisa lako Mungu.
Twagũkaĩra na twagũthaitha Baba, tũrekere, tũrekere Baba, onao marekere, ũtũiguĩre tha Mwathani, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhonokia Jehova.
Baba, tukuomba ukatusamehe, tunakuomba Baba ukatusamehe Jehova, tusamehe Mungu kuosha kwa damu yako Yesu Kristo, tusamehe Baba, tunahitaji neema yako Mungu, tunahitaji rehema zako Jehova, tusamehe Jehova, tusamehe Mungu, bila wewe hatuwezi Baba, bila wewe hatuwezi Mungu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani ũrĩ tha, rekera Kenya yothe Mwathani wa muoyo Ngai wakwa, marĩa Ngai wa kĩgongona makũnungĩrĩire me mehia Ngai wakwa, manakũrakaria Mwathani wa muoyo, nĩtũrahera, nĩtũrahera twĩ mbere ya ũthiũ waku Baba, nĩgetha ũtũrekere Ngai wakwa, ũtũkirĩre wĩhia witũ, tũrekere ũtũkirĩre wĩhia witũ Mwathani, nĩgetha ũtũtambũrũkĩrie guoko kwa ũhonokio Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakuhitaji Baba katika familia zetu, tunakuhitaji Baba hata katika kuishi kwetu Baba, kwa kila siku Baba tunakuhitaji, kwa kila kila Baba tunakuhitaji, kwa uhai, uhai Baba, kwa afya njema Baba tunakuhitaji. Pokea sifa na utukufu Mungu. You deserve to be praised, you deserve to be glorified. We do thank you, Lord, and we do worship you. Until this far, my Father. Baba, umetuepushana na magonjwa, umetuepushana Baba na maumivu, umetuepushana Baba na njaa Baba, umetuepushana Baba na janga la mvua Mungu.
Honokia maroho maitũ Baba, honokia meciria maitũ Mwathani, honokia ngoro citũ.
Tunakushukuru Baba, tunakuabudu Baba, umetuepushana na janga la korona Mungu Jehova.
Wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwagĩrĩru mũnene wa Isiraeli, wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwagĩrĩru kĩhoti wa ũtukufu, gũtirĩ na ũngĩ tawe Jehova, nĩkĩo twĩ magũrũ-inĩ maku tũkiugaga wewe wĩ Mwathani na gũtirĩ na ũngĩ tawe.
We do thank you, Lord, we do honor you, Lord, we do praise you, Lord, we do glorify your name, my Father. And the Lord, that is none like you, Jehovah. And the Lord, that hakuna aliye kama wewe Mungu. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye rehema.
Twerekereria tha-inĩ ciaku Ngai wakwa, nĩgetha ũtũthamakĩre, nĩgetha ũtũteithie Ngai wakwa, nĩgetha ũtũhotanĩre.
Tunakuabudu, tunakuinua Mungu. You are above all, my Father. You are above all nations. You are above all countries, my Father.
Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gũtĩĩka Baba, amũkĩra kwambarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki ũrĩ tha.
Hakuna aliye kama wewe Mungu. Baba, hata ni asante kwa ibada ya leo. Tunakuomba Baba ukapokee sifa zetu. Tunakuomba Baba ukapokee ibada yetu katika jina la Yesu Kristo.
Nĩndakũgoca Ngai wakwa, nĩndakũgoca mũtheru wa Isiraeli, nĩgetha Ngai wa kĩgongona ũhũthie meciria mahĩtia Methaya, ũtũhe meciria Baba, nĩgetha ũtuonekere Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Si kwa tunakuwa watakatifu, si kwa tunakuwa wazuri Baba, bali tunakuomba ukatusamehe Jehova. Tusamehe Mungu, ukatuongoze. Hata tunapoanza wiki ukaanze pamoja nasi, ukatubariki kazi Mungu, ukatubariki kiafya, ukatubariki katika kula na mavazi, katika jina la Yesu Kristo.
Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere kwerekereria tha-inĩ ciaku Ngai wakwa, nĩgetha ũkinyũkithania hamwe na ithuĩ Mwathani wa muoyo, nĩgetha ũtũrĩithie na ũtũgitĩre Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Zidi kupeleka upendo, weka amani katika jina la Yesu Kristo. Weka amani ndani yetu, weka upendo ndani yetu, weka umoja ndani yetu, tuweke Baba kukuheshimu, tuweke Baba kukutegemea, tuweke Baba kukulilia Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa Ngai wakwa, ndauga wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ na ũngĩ tawe Jehova. Twahoya ũhonokio waku Mwathani, twahoya ũhonokio waku Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
We do worship you, Lord, and we do praise you. As in to be done unto all us together, my Father. We all depend on you, Father.
Wastahili, wastahili Bwana wa majeshi, wastahili Mungu wa utukufu, katika jina takatifu lako Yesu.
We all depend on you, Father. We don't have any idol. We only depend on you, Jehovah.
Baba, katika jina takatifu lako Yesu, tu mbele yako asubuhi njema Baba, tukiliinua na kuliinua jina lako, tukisema wastahili, wastahili Bwana wa majeshi, tukisema wastahili, wastahili Mungu wa utukufu, hakuna aliye kama wewe, mwenye nguvu, mwenye uweza Bwana, ni wewe tu Bwana Yesu, twakunyenyekea asubuhi ya leo, tukisema ni asante ni kwa kutujalia kuwepo siku hii ya leo Bwana wa mbinguni. Asante mfalme wa utukufu, ni kwa sababu ya uhai wa siku hii ya leo Baba. Asante ni kwa afya ya miili yetu, wewe mfalme wa utukufu. Pokea sifa, pokea kuinuliwa, pokea kutukuka. Wakati huu Bwana Yesu, tunataka kunena na wewe, ee Mungu wa utukufu. Tunataka kukusifu ni kwa matendo ya ajabu Bwana Yesu. Tunataka kukushukuru mfalme wa ajabu ni kwa sababu ya ulinzi wa kipekee Bwana ambao unatulinda kila itwapo leo, mfalme wa ajabu. Tunasikia mengi mfalme wa ajabu ikitajwa Baba Yangu. Tunasema wewe ni Mungu wetu, mfalme uishie milele. Twajitiisha chini ya ufalme wako, mfalme wa utukufu, tukisema ufalme wako na uje juu yetu, Bwana, tukisema ufalme wako na utushukie, Mungu wa utukufu, ili tuwe pamoja na wewe mfalme tunapoendelea, Bwana Yesu, katika jina takatifu lako Yesu. Tunapoanza Bwana Yesu na kuendelea, twajikabidhi kwako mfalme, ili ukatuongoze, ukatutawale Bwana Yesu, ukatulinde mfalme wa ajabu, katika jina takatifu lako Yesu. Twakushukuru, twakuinua tukisema wastahili, na ni katika jina takatifu lako Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Na Pauline atatupatia nyimbo kadhaa tumwimbie Bwana, taendelea.
Baba yangu, Baba yangu. Baba yangu, Baba yangu, nimeona leo nikushukuru, nimeona leo nikushukuru Baba.
Baba yangu,
Baba, Baba yangu, Baba, nimeona leo nikushukuru, nimeona leo nikushukuru Baba.
Nimeona leo Baba yangu nikuinue, nimeona leo Baba yangu nikushukuru. Baba yangu, Baba, Baba yangu, Baba, Baba yangu,
Baba yangu, Baba, Baba yangu, Baba, nimeona leo nikushukuru, nimeona leo nikushukuru Baba.
Cha kutumaini sina
ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha,
Dhambi zangu
kuziosha.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake ni sadaka,
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Njia
yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, nasimama, ndiye mwamba,
Ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama.
Moyo, moyo,
Moyo Yesu, e moyo,
E moyo Jesu, e moyo, e moyo Jesu, e moyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
Atonyaga thĩinĩ wa airĩtu,
Agacuca mũirĩtu agathira, mũirĩtu akarogera Jesu, nĩkĩo
Ina nĩ tondũ e muoyo.
E muoyo.
E muoyo Jesu e muoyo. E muoyo Jesu e muoyo. E muoyo Jesu e muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
Atonyaga thĩinĩ wa atumia.
Agacuca mehia magathira, atumia makarogera Jesu. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
E muoyo.
E muoyo Jesu e muoyo. E muoyo Jesu e muoyo. E muoyo Jesu e muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
Atonyaga thĩinĩ wa athuri.
Agacuca mehia magathira, athuri akarogera Jesu. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
E muoyo.
E muoyo Jesu e muoyo. E muoyo Jesu e muoyo. E muoyo Jesu e muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
Atonyaga thĩinĩ na wa ciana.
Agacuca mehia magathira, ciana ikarogera Jesu.
Nacio
Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
E muoyo.
E muoyo Jesu e muoyo. E muoyo Jesu e muoyo. E muoyo Jesu e muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
Atonyaga thĩinĩ wa andũ othe.
Agacuca mehia magathira, andũ othe makarogera Jesu. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
E muoyo.
E muoyo Jesu e muoyo. E muoyo Jesu e muoyo. E muoyo Jesu e muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Amen. Yeah.
Hivyo.
Wakati huu ni wa kushuhudia vile mtu anasikia, vile anaona na vile anafikiria, ama vile amepelekana na Mungu, ama vile anaona inastahili tukae ili Mungu aweze kuturehemu na kutuokoa nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, ninamfurahia Bwana wakati wa sasa, ni kwa sababu ya wokovu wake na mapenzi yake makuu juu ya maisha yangu. Ni kwa sababu ninaposikia mbali vile zinaendelea, nasema ni kujipeana kwa Bwana ama kusikizana na huyu Mungu muumba na kutenda mema mbele zake, na ili akaweze kufurahi. Ni kwa sababu alisema mtakaye nifurahisha, yaani nitageuza uso wangu na kuwatazama. Kwa hivyo ni wakati mwema wa kutafuta uso wa Bwana ama kutenda yaliyo mema mbele za Bwana, na ili aweze kugeuza uso wake na kututazama ili atuokoe. Kwa hivyo mimi ninamfurahia Bwana, nazidi kumuita kila itwapo leo, ili akaweze kututazama, ni jicho la huruma, akaweze kuturehemu na kurehemu nchi yetu, ili tukaweze kupata wokovu ulio wa kweli. Ni kwa sababu mnenaji mwingine alikuwa anasema kitambo pale Waisraeli walikuwa wanapaka damu pale kwa mlango, ilikuwa inaitwa Passover. Hivyo ilikuwa malaika akifikia kwa mlango ile ilikuwa na damu, hakuwa anaingia kule na kuua, alikuwa anapita hiyo nyumba. Alikuwa anasema wakati huu ni Bwana ni kuchukua damu ya Yesu iwe kwako, ili malaika wa kifo akipita ama malaika wa magonjwa akipita apasova. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kusema damu ya Yesu Kristo ndani yako, juu yako na kila hali yako, ili anapopita na kila mambo inapopitia apasova.
Kwa hivyo akupitie ama akuruke wewe. Akienda kwa hao wengine, ile maovu yakipata wengine akuruke wewe, ni kwa sababu ya huruma na neema zake. Kwa hivyo ni kujipeleleza na kuambia Mungu akusaidie ili uweze kukaa katika hali ya kumfurahisha. Kwa hivyo mimi namwambia Bwana aweze kunisaidia katika hali ya kukaa, kuwaza, kunena, niweze kukaa katika hali ya kumuogopa yeye. Ni kwa sababu bila yeye hakuna wokovu unapatikana. Ni kwake tu tutaweza kupata ule wokovu. Kwa hivyo ninautazamia kutoka kwa muumba wangu na ninaufurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Nimefurahi. Imekuwa wazo nzuri. Ndio nimekaa sana bila kuimba hivyo, bila kuabudu hivyo. Mtu kuwa peke yake saa ingine inakuwa ngumu. So nimefurahia vile tumekutana hapo, at least nimefeel vizuri, nimefeel vizuri. So nashukuru Mungu awabariki hata kwa wale wamefika, kwa wale hawajafika pia Mungu awasaidie na awakumbuke, ndio kama next time tutakutana pia at least watu wengi zaidi. So mimi nimefurahia, nashukuru Mungu vile amenilinda despite all challenges zenye zinaendelea, ameniprotect. I'm safe, I'm healthy. So I have something to tell God. So nimefurahia, naomba azidi kuwa pamoja nasi, kumbuke taifa letu, kumbuke dunia nzima yote. Na pia vile mama amesema, hii ni time ya kama hiyo ya Passover, so itadepend na vile utakuwa, vile utakaa, ndio Mungu atakusaidia. So we continue praying for our families, for our nation, for everybody. Kila kitu itakuwa poa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa kuwa tumelindwa na Mungu. Na pia tunashukuru kwa vile tumekuwa pamoja, tumeshow umoja fulani. Ni vizuri tukiendelea hivyo, tukishukuru hivyo. Si wengi wanapata hiyo time, na hata kama wako na hiyo time, si wengi wanaweza fikiria vile tumefikiria. So at least tunashukuru. Nashukuru pia kwa uhai, kuna mmoja wetu amegonjeka. Mungu tu atulinde pia hivyo hivyo, tuendelee hivyo hivyo. Mtu ukijiombea anaombea watu wengine, anaombea nchi. Saa hii kila kitu imesimama, hakuna kitu ina move on. So saa hizi ndo the big time, msee aombe, kumbuke nchi yetu, na in that Mungu atakubariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nimeokoka, nampenda Yesu kama Mwokozi. Na I'm very happy kuwa na afya njema na hivyo venye tumekusanyika hapa. Inasemekananga wawili ama watatu wakusanyikapo, Mungu yuko. Although kila mtu Mungu anakuwa kila mahali. Nashukuru Mungu azidi kutulinda, na tuendelee kuomba na Mungu awabariki.
Amen.
Ni jamboni,
Hatujambo.
jamboni tena.
Hatujambo.
Na ninashukuru kwa uhai asubuhi ya leo na kwa afya njema ametupatia, hata ingawa kuna wengine wamekuwa affected na ugonjwa, si ati hao ndio walikuwa na Kosa ama dhambi nyingi kutuliko, lakini tu ni huruma za Mungu zimetuepusha. Tunaomba endelee kutulinda, na sisi peke yetu, boma zingine, nchi kwa jumla, hata kwa dunia nzima. So tunashukuru, tunaomba Mungu aendelee kutulinda hata kwa dhambi ambazo tumefanya tukijua na kama hatujui, ambazo zinaweza kuwa pengine in one way or another zimechangia. Mungu aweze kutusamehe, aendelee kutulinda, hata si kwa ugonjwa tu peke yake, hata kwa mafuriko yanayoendelea. Mungu atukumbuke, hata atulinde. Naona hata kwa ugonjwa kuna kama biashara zimesimama, kuna watu hata hawana chakula, hata mavazi. Mungu atukumbuke, aturehemu. Mungu awabariki.
Amen.
Na ushuhuda. Oh, ni picha tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema. Kutana hivyo na kuzungusha mawazo yetu ili tunapoizungusha hivyo na kuielekeza kwa Mungu, naye Mungu kama vile Mama Pauline amesema, wawili watatu, kuwa hata kama Mungu ako kila pahali, ni nguvu za Mungu ama ni uwepo wa Mungu huwa unashuka wakati watu wameshirikiana, uwepo wa Mungu unashuka na unaanza kutawala mahali pale. Kwa hivyo vile tumekutana, uwepo wa Mungu uko pamoja nasi kutawala, na ili tukaweze kuwa tukiendelea tukiongozwa na Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo Bwana wabariki kwa maushuhuda yenu na maombi ambayo iko mioyoni mwenu, ni kwa sababu unapo itamuka mbele za Mungu anasikia na atatenda kwa wakati wake, ni kwa sababu kuna wakati Mungu ambao hunyamaza na kuangalia, anataka asikie munasema nini, munawaza nini. Baadaye ananyosha mkono wake na atatenda jambo. Anasemekana akimbii na akawii. Kwa hivyo wakati wote ni wakati wa Mungu wa kutenda yale anataka kutenda. Kwa hivyo ni tukae kwa kumngoja, kwa kumtegemea na kumwangalia yeye. Bwana asifiwe. Tutaenda kusikia neno la Mungu. Tusomee kwa sababu miwani yangu iliharibika, kwa hivyo sisomi. Atusomea Zaburi hapo Mwanzo. Soma yote.
Zaburi kitabu cha kwanza inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake aitafakari mchana na usiku, kuitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi ipeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tusomee Mathayo
Walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo neno la Mungu katika Zaburi na katika Mathayo inaongea kuhusu watu wawili ambao inasema heri, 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 yaani unaonekana wewe ni afadhali kuliko huyu mwingine, afadhali wewe unakaa hivi, afadhali wewe unakaa hivi, afadhali wewe unatenda hivi. Kwa sababu hapo Zaburi akiongea ameanza kuongea juu ya kukaa kwetu na njia zetu na wale unachanganyika na wao, inaanza na hiyo maneno ikikuzungumzia wewe utakaa namna gani. Soma hizo laini mbili za Zaburi hizo laini za kwanza.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Washauri, yaani heri yule hajaenda katika kusanyiko la wasio haki ama wakosaji. Unajua wakosaji ni wagani, na wanapokosa kwanza wanashauriana. Kwa hivyo unaambiwa heri wewe ambao usiyeenda kwa yale mashauri. Kwa hivyo inalingana tutakaa namna gani, ni kina nani mnachanganyika na wao, wanashauriana kutenda nini. Unaambiwa heri wewe ambao usiyeenda. Kwa hivyo ni tujiangalie na tujue tutaenda wapi. Ni kwa sababu katika kule, yaani ile Passover ya Urukwe, unaangaliwa unakaa aje, unawazaje, maisha yako yanakaa namna gani. Ni kwa sababu ikiwa sheria ya Mungu hauitulii, ama wale unakaa na wao ni wale wakosaji ama ni watendaji wa maovu, yaani pale unaambiwa njia zao yaani njia zao zitapotea. Ni kwa sababu ile neno inatutenganisha, inaambiwa usiyeenda katika shauri wasio haki. Hawa wasio haki kuna mahali wanaelekea, wanaambiwa ni kama makapi. Yaani makapi inakuanga, yaani hii inakuanga ni kitu ambao haina uzito, kwa hivyo inapeperushwa na upepo. Ni kama vile tuna nini tunaua boso, ile mavitu inapeperushwa na upepo, yaani hiyo ndio makapi. Na kitu ambao kiko na uzito, hiyo ndio unaambiwa heri wewe. Ni kwa sababu una uzito wa ile neno, una uzito wa kule kumwogopa Mungu, una uzito wa kule kumpenda. Kwa hivyo wewe utasimama kama mti ambao umepandwa katika mto. Ni kwa sababu huyo mti mizizi yake inaenda ikipata maji, kwa hivyo inakuwa na nguvu. Ule mti hata kama ukisikia upepo hakuna kuanguka, kwa sababu mizizi yake imeenda na inakaa ikikunywa maji. Kwa hivyo kila wakati huo mti ni kwa sababu ya kuyapata yale maji, huo mti unakuwa evergreen. Kwa hivyo na sisi tutakuwa, yaani yale mambo tutakuwa tukionekana naye, yale tutakuwa tukitoa itakuwa ni mambo matamu, mambo mazuri, ni kwa sababu tunapata ile yaani ile mambo mazuri inakuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo tutaonekana, mazao yetu itaonekana yakiwa mazuri. Nao pale Mathayo naye anasema heri masikini, Ni kwa sababu ikiwa wewe ni masikini, yaani hebu soma hapo
Mathayo.
Mathayo hapo.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Bwana asifiwe. Heri hao masikini wa moyoni, ni kwa sababu unawaza Mungu ananionaje? Mungu anataka nifanye nini? Yaani unasikia una ule kule kutamani kwa moyoni utende mambo mazuri kwa Mungu, naye akuangalie, akutazame, akuone. Ati inasemekana heri wale wako na huzuni. Kama sasa kuna huzuni, tunasikia hawa wamepitwa na maji, hawa kumeporomoka. Hiyo kitu yaani inakuweka huzuni, unasema hawa wameona hivi, hawa wameona hivi. Kwa hivyo tuseme dunia yote kuna huzuni. Unasikia ugonjwa huku, watu wamekufa fulani, wamekufa kiasi hiyo, yaani unasikia mambo ambao si ya kufurahia, una huzuni. Kwa hivyo wakati uko na huzuni, unatamka neno, unaambia Mungu, twaomba huruma zako, twaomba neema, rehema zako. Hivyo heri hawa, heri wewe una huzuni, ni kwa sababu ya kuwahurumia hawa wengine, ya kuhurumia wale wanaathirika. Unasikia wengine hawana njaa, unaambiwa watu wajifungie. Wengine walikuwa kama hawa, walikuwa huko kwa masikiti, walikuwa wanasema, walikuwa wanangoja wale wanapitia huko wanawapatia kitu ya kukula, wanawapatia pesa wanunue chakula. Sasa hawa watu hawapiti kwa sababu wameambiwa wakae nyumbani, kwa hivyo hawaoni kitu, wanakaa tu hivyo. Sasa unaona hawa sasa tegemeo lao limefika mwisho, na wengine hivyo hivyo. Wengine unasikia walipanda chakula zao zilipelekwa na maji, tegemeo yao ilipotea. Kwa hivyo unahuzunika, yani unawahurumia, unasikia umewahurumia. Kwa hivyo hiyo huzuni ndio itaweza kutufanya tuweze yani kuwawaza wengine na tuweze kumwambia Mungu, turehemu, saidia nchi yetu, simama pamoja nasi. Kwa hivyo ni jambo jema la kuwaza na kujua utasimamaje, utakaa aje, utaenenda aje, utaongea na kina nani, utasemezana na nini, utasemezana jambo gani. Hivyo ndivyo Mungu anataka roho zetu zinaangalia wapi, roho zetu zinakaa wapi, baraza ni baraza gani tunakuwa katikati yake. Ni kwa sababu unaweza kuwa baraza inapokutana ama ni watu wanakutana pamoja, kuna yale anaongea, unaweza kosa kuchangia, unaweza kosa kutoa neno, lakini masikio yako imesikia yale inasemwa. Kwa hiyo hata kama watu wakikuja kushikwa wale wako wapo, utashikwa hata kama hujasema jambo. Ni kwa sababu ulikuwa pale, umeshirikiana, umehesabiwa kwa hesabu pale. Kwa hivyo ni kujiepusha na hizo baraza ambazo hazifai. Na unaona sasa wakati huu ni wakati mgumu, ni kwa sababu unaona ni kama mambo yote, hata hizo baraza sasa unaambiwa kaa nyumbani. Kwa hivyo hakuna wakati wa hizo baraza, hata kama ni kuenda kwa nyumba ya Mungu, kule kulikuwa na kusemezana neno la Mungu, kaa nyumbani. Kwa hivyo ni wakati mwema wa wewe kushikana na huyu Mungu na kusemezana na yeye na yani kila mtu asijidharau ama asione kama aombi ama ajui la kusema. Kile utaambia Mungu atakusikia na atatenda, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu na hakuna jambo ama hakuna ombi lolote anatupilia, bali lote analiamini na analipenda. Kwa hivyo tutasimama, neno nitafikisha hapo, ni ukae na Mungu, ujichunguze moyoni mwako, umtafute Mungu. Ni wakati sasa mzuri, ni kwa sababu muda sasa tumepewa, ni kwa sababu safari nyingi zimefungwa. Sasa ni mtu akae na Mungu, na Mungu ataweza kutulinda na ataweza kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo tutasimama tuimbe wimbo moja, tumwambie Bwana ni asante, ni kwa kutupa wakati.
Wa kukutana na kunena neno lake na kumsifu, na Bwana atatusaidia.